Shughuli katika mahakama kuu ya mji huo zimesimama baada ya mawakili kufunga mlango wa koti hiyo wakilalamikia ukosefu wa majaji pamoja na vyumba vidogo vya kuendeshea kesi. Mawakili zaidi ya 150 wameshiriki maandamano hayo leo wakisema kwamba ukosefu wa majaji umeathiri kasi ya kusikizwa kwa kesi na hivyo kuwanyima haki wahusika wa kesi mbalimbali.
Mawakili 150 leo walifika hapa mahakamani, sio kuendelea na kesi za wateja wao, bali kuandamana na kulalamikia ukosefu wa majaji katika mahakama kuu hapa mjini Eldoret.
We are protesting in particular the lack of judges in this station for the last 1 month after our 3 judges in this station were transferred by the Judicial Service Commission without any replacements.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha mawakili LSK Zafania Yego, wameapa kuwa wataendelea kufunga na kususia vikao kwenye mahakama hii hadi pale kilio chao kitakaposikizwa.
That's why we are saying that now the only language that the JSC is going to understand is war.
And the only way out is to go radical, and that is what we are doing. We are going to protest.
Yego amefichua kuwa kuna kesi zaidi ya 4,000 ambazo kufikia sasa hazijasikizwa na kukamilishwa miaka 10 iliyopita.
We have over 4,000 cases pending in the High Court. And as you could see even from the recent judicial survey, this court performed dismally. Eldoret performed dismally in terms of case management.
Mawakili hao wanasema wanapoteza pesa nyingi kwani wateja wao hawataki kuwalipa kutokana na kesi kukaa kwa muda mrefu mahakamani. Pia wamefichua kuwa haki za Wakenya wengi zinadhulumiwa kwa kuendelea kukaa rumande kwa muda mrefu na kesi kutoamuliwa kwa wakati unaofaa.
The dispensation of justice has been sabotaged, and therefore what we are doing is to protest on behalf of ourselves and on behalf of the members of public who are suffering.
Kwa upande mwingine, mawakili hao wameteta kuhusiana na udogo wa vyumba vya kufanyia kesi. Wamesema kuwa maisha na afya yao imo hatarini iwapo mahakama haitapanua vyumba hivyo.
In that court, some advocates have even fainted because of the space, which is too limiting. We've also had huge security risks and health risks in that court.
Huenda mahakama hii ikaendelea kufungwa iwapo mawakili watashikilia msimamo wao kwamba hawatahudhuria vikao na hawatamruhusu yeyote kuingia kwenye mahakama hii hadi pale matakwa yao yatakaposikizwa na kushughulikiwa ipasavyo. Lakini kwa sasa watuhumiwa wa kesi mbalimbali wataendelea kungojea kesi zao kizimbani hadi pale kesi ama majaji watakaporejea kwenye mahakama hii kusikiza kesi zao. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni John Wanyama.